Duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Ami.
Katika sura ya 4 An-Nisa aya 140 Allah anasema waqad nazzala alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Hakika imeteremshwa kwenu nyinyi agizo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mtakaposikia aya za Allah zinakufuriwa, zinafanyiwa istihzai, basi msiendelee kukaa katika makazi kama yale mpaka kwa sharti waache maneno kama yale. Wakiacha, kaa naye. Stori ya kawaida sio kupatia dhambi, kaa, hakuna tatizo. Ni stori ya kumkufuru Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hili itakuwa ni tatizo. Ni ipi hijra ya kwanza kabisa katika historia ya Uislamu? Hiya hijratu sahaba alula min Makkata ila alhabashati ila Ethiopia mamlakati Aksum au Iksum. Hijra ya kwanza kabisa katika Uislamu ni ile hijra ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walipohama kutoka Makka, mji ambao wamezaliwa ndani yake, na kuacha nchi zote za Kiarabu. Maana masahaba asili yao ni kabila gani? Waarabu. Hawajakimbilia kwa Waarabu wenzao kutafuta amani na utulivu. Walikata masafa kutoka nchini Saudi Arabia, wakati huo nchi ile ikiitwa Jaziratul Arab, kisiwa cha Waarabu. Walitoka Makka kukata masafa, wakazunguka katika bandari iliyo karibu na Jidda, wakapita bahari mpaka kufika katika eneo kisiwa katika visima vya Sudani. Wakatoka Sudani hatimaye kwenda kutua katika nchi ya Ethiopia kwa agizo na amri na maelekezo na mapendekezo ya Bwana Mtume Muhammad. Wa huwa hadathun tarikhiyun islamiyun kabir, ni tukio la kihistoria la Kiislamu, ni tukio kubwa kabisa la Kiislamu, na ni tukio la kwanza tokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atumwe. Ma sababu hadhihi alhijra, nini sababu ya hijra hiyo ya kwanza katika Uislamu? Sababuha, sababu yake huwa kathratul adha alladhi kana yulaqunahu as-sahabatu min qibali zu'amai Quraish, ni kukithiri kwa maudhi, ni kukithiri kwa madhara, ni kukithiri kwa ubaya, ni kukithiri kwa dhulma juu ya wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa nini maudhi, kero, ubaya, mabaya, dhulma zikithiri juu yao wakati ni wazawa wenzao katika mji wa Makka? Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Kosa lao lilikuwa ni moja tu, kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Kosa lao wamesema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na ndio hii inatugharimu Waislamu popote pale tulipo duniani. Kosa letu ni moja tu. Kwa nini tumesema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala? Mu'min wa watu wa Firaun, watu wa Firaun aliyomwamini Musa kwa siri, aliwaambia watu wake nini? Ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Kosa la Musa ni nini? Mnataka kumuua Musa kwa sababu tu kasema mie Mungu wangu ni Allah. Dunia inasema ina uhuru wa kufanyaje? Wa kuabudu, eh? Lakini ukiangalia uhuru wa kuabudu wa dunia ni uongo. Dunia inahitaji Waislamu waabudu kile inachokiabudu dunia. Kosa la Waislamu ni moja, kusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, unaweza ukajiuliza mbona mtume yeye hajapata? Mtume alikuwa strong. Mtume Allah alimwambia, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe Mtume Muhammad, fikisha risala ulioletewa, ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, usipofikisha, usipofanya hivyo utakuwa hujafikisha risala ya Allah. Kisha Allah anajicommit, anachukua dhamana ya hali ya juu, anasema nini? Wallahu yasimuka minan nas, na Allah atakukinga na watu, ulinzi wako uko kwangu, nimekwisha kulinda we Muhammad, hawatokufanya chochote. Kuna nyingine anasema lan yadhurrukum illa adha, watakupeni madhara madogo madogo kama vile aling'olewa jino, alipasuliwa kichwa, lakini wakumalize kwa 100% hawatoweza. Hili la kwanza. Lakini la pili, mtume jamaa zake walikuwa ni wengi. Ammi yake Abu Talib, baba yake na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, alikuwa akimhami sana mtume kwa hali na mali, ili hali hakuwa Muislamu na hakufa hali ya kuwa ni Muislamu, alikufa hali ya kuwa sio Muislamu. Sababu kubwa ndugu zangu ni kukithiri kwa kero, maudhi, mabaya, unyanyasaji, dhulma juu ya wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahinaha irsala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qala lahum, hapo Mtume alipoona masahaba wako hoi, wako wachache, maskini wa Mungu, kolam yao hata 40 haikufika, walikuwa watu kama 15, hata 20 hawakufika. Mtume akasema hii ndio safu yangu mpya na inapata tabu kiasi hichi. Akawahurumia, akawaambia maneno haya yafuatayo, akawaambia lau kharajtum ila ardi lhabasha, ninakushaurini, ninakuagizeni, tokeni, elekeeni katika ardhi ya Habasha. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, kwani huko mtawala kiongozi wa nchi ile ya Ethiopia wakati huo ni mfalme ambaye ni mwadilifu, hakubali mtu kudhulumiwa katika nchi yake. Uislamu una kitu unaitwa insaf. Hebu semeni insaf, manake uadilifu. Uislamu haukatazi kumsifia asiyekuwa Muislamu kwa kitu kizuri alichonacho. Si dini ya kisokorokwino kwamba una mazuri mimi nayaficha, kwa sababu sio mwenzangu, sitaji mazuri yake. Mfalme wa Habasha alikuwa Mkristo kindakindaki, alikamatana na Injili hatari na anatembea na msalaba mkubwa sana muda wote kifuani. Serikali yake yote ilikuwa ni ya Kikristo kabisa, lakini Mtume amemsifia kwamba kimbilieni kwa yule, japo nani, japo serikali ya nini, ya Kikristo, kimbilieni kule. Kwa nini ya Rasulullah? Kwa sababu mfalme wao, kiongozi wao Mtawala wao mwadilifu, hakubali dhulma kufanyika katika nchi yake. CV kutoka kwa Mtume si CV, ni sifa za Mtume anamsifia au sio sifa za Mtume? Kisha akasema, angalia Mtume anavyoisifia Afrika. Hii mada nishawahi kuizungumza kwa takriban Ijumaa 4 mwezi mzima, Uislamu ulipoingia katika bara la Afrika. Kwa hiyo siwezi kuyarudia yote, lakini niseme tu, Mtume anasema wahiya ardu sidqin, wahiya ardu sidqin, na ardhi ile ya Afrika Ethiopia ni ardhi ya ukweli. Mfalme wao kamsifia kuwa mwadilifu, ardhi yao kaisifia kuwa ardhi ya ukweli. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad akawaambia, hatta yaj'ala Allahu lakum farajan mimma antum fihi, nendeni mpaka Allah atakapowaletea faraja yake, msirudi Makka. Maneno haya ameyataja al-Imamu Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya. Kwa ndugu zangu, sababu ya masahaba kuhama kutoka Makka kwenda Madina, hijra ya kwanza, ni kwamba maji yalifika shingoni, walikuwa wanakaribia kupoteza maisha yao. Mtume akawaambia kimbilieni wapi? Ethiopia. Mfalme wao jina lake nani? Anaitwa An-Najashi. Lakini baadhi ya wanawachuoni wa sira wanasema An-Najashi ni jina la kila mtawala. Mimi leo nikitokea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Magufuli, mbona mnacheka? Semeni inshallah. Wala si uombi shekhe, urais huu unanitosha. Mi Sheikh Abdullah Sheikh Basale huwa hatustaafu, hamna semaje? Lakini rais mwisho wa siku ataitwa rais mstaafu, anapunguziwa cheo eh? Lakini shehe mstaafu ipo hiyo? Sisi ni mashekhe bwana, cheo hichi kinachotosha kabisa. Lakini ukishakuwa wewe rais, jina linabadilika, haitakuwa tena Nuruddin, haitakuwa Abdullah, haitakuwa Basaleh, itakuwa nani? Mheshimiwa. Kuna rais, si ndio? Kwa hiyo rais ni jina la kila atakayekuwa mtawala wa nchi husika, sio? Wakasema baadhi ya wanawachuoni wa sira, na An-Najashi ni cheo cha kila mtawala. Jina lake kamili anaitwa Ashama, anaitwa Ashama ibnu Abhar, Ashama ibnu Abhar, na alikuwa mfalme mwenye dini ya Kikristo. Ndugu zangu, hijra ya kwanza katika Uislamu ilitokea wakati gani, mwaka gani? Kharaja as-sahaba ila al-Habasha fi shahri Rajab fi al-aam al-khamis lil-bi'tha 615 miladi. Masahaba walihama mwezi wa Rajab, mfungo 10 Mwezi wa Rajab ndio walihama, mwaka wa 5 tokea Mtume Muhammad apewe nini? Utume. Ukiangalia hii miladi wakati huo, sasa hivi miladi ni ngapi? 2010 na hii ya pili 2010 na ngapi? 2018. Wakati huo hii ilikuwa ni mwaka wa 615, mwaka wa 615 miladi tokea azaliwe Nabii Isa alayhi salam. Huu ndio muda ambao masahaba walihama, mwaka wa 5 tangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewe utume na unabii. Kam kana adaduhum, walikuwa wanaume wangapi au watu wangapi au masahaba wangapi? Hapa kuna khilafu kubwa baina wanawachuoni. Wako waliosema ni wanaume 10, wanawake 7. Wako waliosema wanaume 12, wanawake 5. Wako waliosema wanaume 10, wanawake 4. Wako waliosema wanaume 10, wanawake 5. Kwa hiyo kuna ikhtilafu kubwa baina wanawachuoni. Mimi nitakutajieni moja ya kauli ambayo ni mashuhuri na pengine ni katika kauli ambazo zina nguvu kidogo.
Masahaba waliohama kutoka Makka kwenda Madina kuelekea Habasha, wakati huo hijra ya kwanza walikuwa wanaume 10 na wanawake 14, na riwaya nyingine wanawake 5. Jumla kuu walikuwa watu wangapi? 15. Naeleweka Waislamu? Wanawake walikuwa 4 na wanaume 10. Riwaya ya kwanza 14. Riwaya ya pili wanawake 4 wanaume 11. Sawa jamani, eh? Nimesema wanawachuoni wa sira wana akwali nyingi nyingi kidogo kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tuchukue kauli ya kwamba walikuwa wanaume 10 na wanawake 4. Mwanaume wa kwanza kabisa, kidume cha kwanza, jemedali wa kwanza, na hii homework ichukue, hata kutoka hapa ingia kwenye WhatsApp, andika mtaje sahaba wa kwanza kabisa kufanya hijra kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad anasema awwalu man hajara fi sabilillahi ba'da nabiyillahi Lut huwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Mwanaume wa kwanza, kidume cha kwanza kilichosema ninaondoka kwa ajili ya Allah na mtume wake, wa kwanza kuhama katika historia ya Uislamu tangia Mtume Muhammad, mtume wa mwisho aje akamilishe Uislamu, ni sahaba gani? Uthman ibn Affan Dhinnuraini, mwenye nuru ngapi? Aliyepata kuoa mabinti wa bwana mtume wangapi? Kaoa Ruqayya, baada ya kufariki akapewa mke wa pili. Kapewa wa pili yupi? Sheikh mwana waumini wako eh? Mke wa pili yupi? Eh? Hivi sasa hivi mfungaji bora sasa hivi katika ligi za Ulaya nani? Hapa kila kitu mtamtaja. Allahu Akbar. Ndugu zangu, wa kwanza kabisa katika hao ni Sayyiduna Uthman ibn Affan. Tena hakuondoka peke yake, kaondoka na jiko lake. Allahu Akbar, takbir! Tena jiko lake sasa si dada yake na Kishki, si mwanaye na Sheikh Abdullah, ni mtoto wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kwa mara ya kwanza binti wa Mtume Muhammad, damu ya Mtume Muhammad inafika Afrika, Ethiopia, naye ni Ruqayya bintu Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Uthman kahama yeye na nani? Na mkewe Ruqayya. Tena riwaya inaonyesha aliondoka Ruqayya akiwa mjamzito, na mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad amezaliwa ndani ya Ethiopia. Laiti kipindi chao kungelikuwa na kile kinachoitwa cheti cha kuzaliwa na pasipoti, basi angeandikiwa kabila yake Bani Hashim, pahala pa kuzaliwa Ethiopia. Uongo kweli? Mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad anazaliwa Ethiopia, hapa Waafrika wenzetu. Tena alikuwa ni mtoto wa kiume. Uthman alimpa jina la Abdullah. Kwa bahati mbaya hakuishi muda mrefu, amezikwa katika ardhi ya Ethiopia. Nilipokuwa nchini Kenya, mpakani baina ya Ethiopia na Kenya, hasa yale maeneo ya Isiolo, Marsabit, nimekutana na shekhe mmoja wa Kiethiopia, aliniambia nataka nikualike uje Ethiopia nikuonyeshe historia ya maswahaba. Nikasema na hamu nione kaburi la mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad na nione sehemu ambayo An-Najashi aliwaweka masahaba, na nimetia nia na Allah anipe taufik katika hilo, semeni amin. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni Saidina Uthman ibn Affan na mkewe Ruqayya, lakini maanake Ruqayya wa pili eh? Tuseme tuwaweke wanawake kando kidogo eh? Tuanze na wanaume. Uthman ibn Affan, wa pili Abdullah Abdurrahman ibn Auf, wa tatu Abu Hudhaifa ibn Utba, wa nne Az-Zubair ibn Al-Awwam, wa tano Mus'ab ibn Umair, wa sita Abu Salama, Wa saba Uthmanu ibnu Mad'un, wa nane Amir ibnu Rabi'a, wa tisa Suhail ibnu Wahab, na wa 10 Abu Sabra ibnu Abi Dirham. Wanawake, wa kwanza Ruqayya bintu Sayyidina Muhammad, wa pili Sahla bintu Suhail, wa tatu Ummu Salama, na wanne Laila bintu Abi Hathma. Kwa hiyo wanawake wanne na wanaume wangapi ndugu zangu? Na wanaume 10. Hijra yao ilikuwaje na walianzia wapi na walikodisha ndege gani? Kaifa kanat hijratu sahaba min Makkata ila alhabasha wa ayu wasilatin min alwasaili istakhdamuha? Ilikuwaje hijra ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walitumia chombo gani katika vyombo vya kisasa? Hal rakibu sayara, je, walipanda gari? La. Hal rakibu at-tayyara, je, walipanda ndege? La. Masahaba ndugu zangu wamepanda safina. Safina maana yake nini? Jahazi. Wametoka Makka wakaenda katika pwani mwa bahari ya Al-Qulzum. Dhahabu ila sahili bahri Al-Qulzum, walienda pwani mwa bahari ya Al-Qulzum. Hivi sasa bahari ile ndo bahari ya mji wa Jidda. Naeleweka jamani, eh? Wametoka Makka wakaenda maeneo karibu na Jidda kwenye bahari husika. Wawajadu safinataini adhimatain, wakakuta majahazi mawili makubwa yalikwisha jaza watu, wanasubiriwa abiria wa mwisho mwisho. Farakibu, wakaingia ndani ya majahazi hayo mawili. Muqabila nisfi dinar, nauli yao ilikuwa nusu ya dinar, nusu ya dinar, kila mmoja nauli katoa nusu ya dinar. Wakapanda ndugu zangu, wakaenda na sasa hivi pwani mwa bahari ya Qulzum kuna bandari maarufu maeneo hayo karibu na Jidda huitwa Minau Shaiba. Ukiuliza Minau Shaiba, ukienda kutembea Makka, Jidda, watakupeleka pale, ndipo walipopandia masahaba majahazi mawili makubwa kabisa. Na wakati wanataka kupanda wakasema sunna ienziwe. Sema kwa sauti, sunna, sunna. Kivipi? Wakasema Mtume ametuambia mkitoka wao zaidi ya watu wawili chagueni nini? Amiri. Lazima tumpate amiri kabla hatujapanda katika jahazi. Yeye ndo kutuamrisha kuleni, laleni, amkeni, kaa kitako, simama, ni amiri wetu. Wakamchagua sahaba Uthmanu ibnu Mad'un, sio Ibnu Affan, Uthmanu ibnu Mad'un. Ni mwaka wa 5 tokea mtume amepewa utume, mwezi wa Rajab, sanjari kabisa na mwaka wa miladia 615. Ndugu zangu, walifika katika kisiwa fulani Sudani. Wasudani ni watu wakarimu sana, waliwapokea na wakawapa makazi mazuri, lakini target yao sio Sudani kwa Waarabu wenzao wanaelewana mpaka lugha. Target yao ni Habasha kwa Waafrika ambao wanaongea, Waethiopia sasa wanaongea lugha gani? Kiborana. Mimi nimewaona kwa Isiolo bwana, subhanallah, ukiwaona watafautishi na Wamasai wenye Rwanda, Wasomali, watafautishi nao, na lugha yao ni lugha ngumu sana. Wasema hii ni Kiborana, ni Kiborana eh? Borana eh? Ndugu zangu, wakakaa masiku machache katika kisiwa hicho cha Sudani, kisha wakaelekea wapi? Wapi?
Ethiopia, Al-Habasha. Mfalme aliyesifiwa na Bwana Mtume Muhammad atawapokea na kuwakirimu au hatawapokea? Atawapokea. Mkarimu ni mkarimu bwana, upepo wote mkarimu haumbadilishi. So mimi na wewe tu ukishaanza kufuria shekhe, ukarimu wako unabadilika. Yaani mambo akishakwenda vibaya tu, wewe muda wote umenuna, una hasira, we niache mambo yangu mimi nimevurugwa. Mkarimu avurugwe, mkarimu adaiwe, mkarimu afilisike, yuko vile vile, huwa habadiliki, ni mkarimu tu, nature yake ni mkarimu. Aliwapokea ndugu zangu kwa mikono miwili, akamwambia hii ni ardhi yenu, karibuni. Na ile shakhsia zao, physical appearance za masahaba, wamevaa viremba, makanzu, mashuka, wana ndevu, dhahiri shahiri kwamba hawa ni dini gani? Wanaomba hifadhi kwa watu ambao wana dini gani? Kristo.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini.